Usiku wa Juma, ni Jumanne mchana, nataka nirudi hospitali ili nikafanyiwa hiyo operation. Alionekana Mungu na hiyo saa 8. Tuko mahali pale tunaambiwa usubiri tena simu, maana tulikuwa tunarauka tukaambiwa tusubiri saa 3 saa 4 ndio tuende. Kulikuwa hakuna simu yoyote. Simu ambayo ilikuja ni ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Nikashikwa tena na usingizi tu kidogo, nikashikwa na usingizi, nikaona nimelala, kumbe ilikuwa sikulala, ilikuwa ni maono. Nikaona mkono umenishika hapa mahali ambapo pamefura pananiuma, mkono ukavuta hapa mara moja, ukarusha kitu. Nikaambiwa, "Eliza, angalia." Alitamuka tu mara moja, "Eliza, angalia." Kamukono kamtoto mdogo, kamukono hiki kiganja peke yake, vidole viwili vikaanguka chini. Yesu, nikupe nini Mungu wangu? Vidole viwili vimeanguka chini, vidole vitatu na kile kiganja viko hapo, na nikaviona, nikaona basi ninaangalia, kumbe niko katika maono. Bwana asifiwe. Ninaamka, nilimwambia Mungu ninakushukuru. Niko mahali hapa nasubiri operation, kumbe Mungu unaweza kunifanyia operation. Acha Mungu atukuzwe, maana ni yeye peke yake. Nimeshukuru hata kusimama madhabahu hii. Mungu alikuwa na sababu. Kwa majina yangu naitwa Elizabeth, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni hayo na Bwana abariki.
Haijalishi ni ripoti gani madaktari wako nayo kukuhusu. Ripoti ambayo ni nzuri iko na nani? Yaani ametenda. Tumwambie nini huyu Mungu wetu? Tumwambie Mungu ambaye Mungu makuhani wake anatafuta usiku na mchana. Mungu wa haya madhabahu. Na ndio maana kuna rushwa mishale, si ndio? Haleluya. Yatafanyika mengi, yatafanyika makuu, hata wafu watafufuliwa mahali hapa. Haleluya. Oh, our God is good. Our God is great. Huyu Mungu tu anahitaji tu ujiachilie kwake. Anahitaji tu mtafute yeye. Uache zile kukaa hivi ni kama unaenda ni kama uendi. Yaani uko katikati. Amua tu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu ninajua. Haijalishi huyu daktari wanasema nini. Scheduled for an operation. Akaharibu tu hivi. Opo atakupigia mpaka saa hii tena. Na hawapigi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watapiga wakitafuta nini? Na imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Jamani tumshukuru Mungu. Jamani tumheshimu makuhani mkonyi ambaye anasimama katika hii nyumba. Kumtafuta Mungu usiku na mchana. Chombo ambacho kiliteua kikapakwa mafuta. Hata hataki mambo mengi. Heshima tu. Na anataka tu ashike mkono. Apate tu ample time. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ample time. Yaani wakati mzuri ambayo akienda mbele ya Mwenyezi Mungu. Unajua katika wokovu hii ni ngazi. Neno linasema ya kuwa Baba yetu Yesu Kristo amekaa katika mkono wa kuume, si ndio? Tukitoka Yesu, si ni makuhani? Si ndio hiyo ngazi hiyo? Sasa we need to respect our priest in the house. Give him ample time. Bwana Yesu asifiwe. Na inahitaji moyo. Na inahitaji watu ambao wamejifanya nini? Wamejitolea. Haleluya. Kuna mwingine ambao ndafungia kwa ushuhuda. Ni kipindi cha ushuhuda. You have a testimony. Mungu ametenda. Unataka kushuhudia ndio atende tena. Iko kwa mara ya kwanza una ushuhuda, Mwenyezi Mungu ametenda, amekulinda mwezi mzima, amekuongoza, haujakutana na jambo mbaya, afya amekupa wewe pamoja na jamii yako, hawajaenda hospitali, hawajakunywa tembe. Kwa mara ya mwisho, kuna mtu utafungia katika hii shuhuda? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe wote. Asante mama. Simama na huyo Mungu. Kataa kila.
Wa kukwambia, najua sisi watoto katika umri sasa, watoto ndio sisi tunajuanga ni wajuaji. Mama, hapana, ni lazima tuende tutafute. Wakamwambia sitaki. Daktari wangu ashafanya nini? Ashafanya. Achana na hizo. Haleluya. Mwambie sitaki, ambia watoto sitaki. Anajua nakuhitaji wewe, usiangalie nyuma. Focus. Twende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Watatokea, tunatokeanga tukiwa wajuaji, nasema hapana. Tungeenda uangaliwe, waambie no. Imefanyika, ishafanyika, sitaki. Shughulika na mambo mengi. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anatenda. Haleluya. Oh. Kama hakuna ushuhuda, watu wote tuko salama. Haleluya. Hii ni masaa mazuri. Tunaenda kumshukuru Mungu. Kama kuna mgeni ndani yetu, wakati wako inakuja. Patisikia ukiwa huru, uko mahali pazuri, uko mahali salama. Tarajia kukutana na Mungu wako siku ya leo. Yale yote ambayo yamekuamsha ukafika mahali hapa. Kunalo jambo ambalo likafanya ukaacha vyote ukakuja hapa. Jua ya kuwa ukijiposition vizuri, ukimtazamia huyu Mungu, linatendeka. Unatoka hapa na muujiza wako. Unatoka hapa ukiwa unashuhudia. Unatoka hapa ukiwa hilo jambo limesuluhishwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukupe nini Bwana? Tukuite nani Jehova? Wewe ni Mungu mkuu. Ulioyatenda umetenda tena sasa. Ulioponya mfalme, tumekuona ukiponya. Kumbe ni wewe ni Mungu unayepatikana. Kumbe wewe ni Mungu uliye karibu. Wewe ni Mungu wa leo. Haleluya. Ningeomba tusimame. Naona praise and worship ni mmoja tu. Nataka tuende mbele ya Mwenyezi Mungu after hii praise. Tunaenda ku worship our Lord, not even praising. Tunaenda ku worship our Lord. One worship. Tuite uwepo wa Mungu. Tuite nguvu za Mungu. Mahali hapa nguvu za Mungu zikatawale. We just worship.
One, two.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise and worship ndawapatia nafasi.
Amen.
Mungu awabariki tunapoketi. Ndawapatia nafasi. Mtamwabudu Mungu wakati wenu huko na daimu iko kwa ajili ya kumwabudu Mungu, na naamini ya kwamba Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa natarajia by saa 5. Mimi nilikuwa natarajia by saa 5 nishamaliza mafundisho leo, kwa sababu kuna watu wanakuja kanisani saa 6 ya kwamba wanakuja mafundisho. So kuanzia saa hii kama ni programa, make sure kwamba tunafanya nini? Tuna communicate. So katika kucommunicate tunataka ibada yetu iwe inaisha kwa wakati ambao unaofaa, ili watu wapate nafasi nzuri ya kufanya mambo mengine na kuenda nyumbani. Amen. Hatutaki saa hii sana ati tumerauka hapo, wengine tumefika hapa 6, wengine wanakuja saa 6 wakunywe chai wakule lunch, alafu sasa tuende pamoja. Haiwezekani. Nataka sasa tuanze at least. Yeye akifika saa 6 sawa, tunaimba na yeye tunaruka na tunaenda wapi? Itakuwa ni vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, nasema ni asante kwa ajili ya neno lako, mafunzo ambayo Bwana tuko naye. Ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu na naamini ya kwamba unatenda mambo makuu, unatenda mambo ya ajabu. Utukufu, heshima sikurudie, ni kwa sababu wewe ni mwema. Bwana Yesu, tukuite nini katika utukufu wako? Baba, umejaa rehema, umejaa neema na utukufu na heshima. Tunaomba ibada hii ikajae uwepo wako, ibada hii ikajae na nguvu zako. Yesu, tunapoanza na hata kumaliza tukakuone wewe. Bwana Yesu, tutangulie, onekana kwa kila mmoja Baba, ni kwa sababu ni mwema. Utukufu, heshima zote zirudi mikononi mwako Jehova. Unayeponya, unayeinua, unayetakaza, Baba wewe ni mwema. Ninaamini ya kwamba hata hii wiki inayokuja utatenda mambo makubwa kwa ajili ya nyumba hii na kwa ajili ya utukufu wako. Asante, ni kwa sababu ni mwema. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.